Na kitu mimi hufanya nini?
Upenda.
Wakati mwimbaji anaimba, maana Mungu amekujalia. Haleluya.
Amina.
Si usimame tu, na unaposimama umemkaa.
Mm.
Wacha ajue kuna mtu amejaliwa na kitu kizuri ambacho nataka kusikia. So tukikaa hivyo kunamaanisha kwamba hata hii pumzi tunapumua tumegharimikia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Inamaanisha hii pumzi tumegharamikia. Is it? Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Si mnieleze. Naongea hivyo ndio nione mpendwa amesimama anichanga ani challenge.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo nimefika Baba, ni nguvu zako, ndipo sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Hapo nimefika Baba, ni nguvu zako, ndipo sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Hapo nimefika Baba, ni wema wako, ndipo sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Hapo nimefika Baba, ni nguvu zako, ndipo sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jambo jambo. Jambo ya Bwana.
Amen.
Jambo ya Roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mlikula kule. Kwanza mnavuta wimbo kitu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua ningekuwa na nyaunyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi namshukuru Mungu, yeye ni mwema kila wakati, amenilinda, amenitetea kwa kila hali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimemuona akinitendea mambo makuu ambayo mwanadamu hawezi nitendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amekuwa baba mwema, mfariji mwema, mtetezi mwema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameweza kunipigania kila kona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilikuwa nyumbani last week kwa matanga. Huyu Mungu ni wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika ukimuita kwa haki na ukweli utamuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilitembea salama, nilisafiri salama na sister yangu tukafika. Jambo nilikuwa naambia Mungu usikuwe na furugu, maana tulikuwa tumeambiwa kuna furugu. Nikaambia Mungu usikuwe na furugu, usikuwe na ugumu wowote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu juu wakati tulifika, tulitangulia kwa sister yangu mkubwa. Tulifika Friday asubuhi, tukakaa hapo, akatupigia simu sijui 1 2 3. Yule mama mwenye alikuwa na mzee alikuwa anasema yeye ndiye anazika kwa sababu anajua chenye kiliua mzee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Injili ya leo ilikuwa ni ile matanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama ilikuwa kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo linapokuja linakuwa na sababu. Yule mzee alipewa sumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipewa sumu akafariki. Mama akawa anamkatalia, kaenda mzike. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu, unapomuita yeye hutimiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliweza kujibu maombi yangu na tukaleta mzee kwenye anastahili kuzikwa. Juu yule mama alikatalia ile shamba, document alificha. Kabidi wamechukua mzee wamemrudisha kwenye amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Safari yake ilikuwa mzuri. Juu walikuwa wanangojea huyo mama akuje, kaambia Mungu hata asionekane. Bwana Yesu asifiwe. Hakukuja. Tulizika mzee. Nawaambia hivi, tafuteni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa kitu ingine ya aibu mama na pastor. Mzee hakwenda church. Ilibidi tuhae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilibidi tuhae pastor wa kumzika. Kwa sababu mahali sister yangu ameoleka kule, yeye anaenda kanisa na hawezi kukuja kuzika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu yule pastor mwenye aliitwa aliitika mwito. Ndio nilisikia kuna kwanga mapasta wa maji haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wale wamekanga standby kwa vitu kama hizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haki wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na wageni lakini hii aibu tulifunika ndivyo hata kujulikana ati sijui haendangi kanisa ama Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu maana hiyo yote alituondolea aibu. Wageni walikuwa pale wengi.
Na mtu alikuwa akisimama anataka naambia Mungu, mimi si kuongea chochote, waliita watu lakini mimi nilikaa kando. Si kuongea chochote, ni kazi yangu ilikuwa niambie Mungu, tenda mambo yako hapa. Mambo ya vita, mambo ya mapanga hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hakika Bwana alisikia ombi langu, tukazika mzee saa 9, watu kila mtu akapotea, tukabaki. Tumerudi tukiwa salama, namshukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani alienda akaningojea kazini. Si nimemfukuza huku. Lakini alirudi akaningojea kazini. Nikiwa nyumbani najiandaa kutoka, nikapata ripoti ya kighafla. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kuniambia toka kazini. Sababu na maana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo wangu uliyumba yumba, lakini nilisikia sauti ikiniambia ni kwa nini moyo wako unayumba yumba. Kwa ile nyumba hakika nilirudi kwa magoti. Watu walikuwa wanafikiria nimelala hivi kifudifudi kwa kiti. Lakini hawakuwa wanajua ninafanya nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliambia Mungu jambo moja. Ni wewe mtetezi wangu na wewe ndio utasimama kwa akili wangu kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moto ulikuwa umewaka hivi. Lakini nashukuru Mungu. Niliambia Mungu nitakapoingia mahali hapa na nisiulizwe jambo lolote na mtu yeyote asikuje kuniuliza kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivyo ndio kumekuwa wiki mzima juu nimerudi Tuesday. Nikawa nimepewa vitisho nisikanyage hapo. Niliambia Bwana kwa nguvu zako ninaenda hapa asubuhi. Nilishuka tu kwa gari kuingia kwa nyumba pap na kuenda. Ninaingia mahali pale lakini nahitaji kuona mkono wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilifika mahali pale walikuwa wananiona hivi kila mtu anapotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikangojea vile nilikuwa nimeambiwa. Nikaambia Bwana, na hapa mahali niko kuwake tu moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hakika hakuna mtu mwenye alikuja. Tumemaliza wiki. Hakuna mtu mwenye amekanyaga pale kuniuliza, mama, 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu wetu hajafunga masikio. Hana pamba ndani ya masikio yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muite, ni wewe utasimama umuite. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu mwingine atakaye simama kuitia huyo Mungu, ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika nimemuona Bwana. Hata kwa nyumba nimemuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Shetani alikuwa anataka kuinua pembe zake, lakini nikamwambia he. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko mzima. Unaona yani sijui nirukeruke juu sijui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ile furaha ambayo niko nayo ni Mungu ndiye anajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumelala mahali hapa. Tumemuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe wangu tu ni tia bidii katika maombi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijidharau hatujui kuomba. Usingoje mtumishi akuja kuombee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio kuna mahali inaweza kuwa ngumu, utahitaji backup. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwanza wewe ndio huyu backup akikuja yeye ni ku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua sisi tumezoeanga tu, niko mgonjwa, mama mtumishi, niko hapa na nimevuruta ile blanketi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani atakwambia tu Mungu jambo. Bwana niko hapa ninaugua hii na hii. Nangojea mtumishi afanye nini?
Akuje.
Ambia Bwana jambo kabla uambie mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka Mama Rose kama amefariki yule. Tuko kwake tunaomboleza. Mjamaa mwingine akatokelezea. Akabisha mlango. Nikatoka nje, Shadi mlikuwa ndani. Akanisalimia habari ya dada. Nikamwambia mzuri sana. Hati hapa ndio kwa Mama Rose, nikamwambia eh. Kasikia sauti imeniambia hebu muulize eh. Akaniambia nilikuwa nimekuja kwa huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua niliangalia huyo ndugu sikumaliza. Yaani sijui nilishindwa kuongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniuliza kwa nini dada anakuambia nimekuja kwa huduma, ningoja amalizie hawa ndio niingie. Nikamwambia tulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibidi nimeita Shadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu imesema utegemee mwanadamu amefanya nini?
Amelaaniwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ameni inauzwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Injili ni kukata huku na huku.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya. Ategemea mwanadamu amfanye nini?
Amelaaniwa.
Ndio sababu nimesema ambia Mungu jambo kwanza, ndiposa uambie mtumishi nimefinyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Fungua kinywa chako ambie Bwana kabla uita, kwa sababu huyo huyo ndiye amepewa huyo nguvu.
Jambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akamuondoa saa hiyo vile aliondoa mama. Yule ndugu alisaidika namna gani? Maana tegemeo ile ndugu ilikuwa ni huyo
Mama.
Si ni kweli? Sasa sijui vile alisaidika. Ndugu anaweza kueleza vile alimwambia na akasaidika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitawacheza kwa mengi. Naitwa Veronica Awino. Lakini naweza ongea mpaka kesho.
Amen.
Neema, neema, neema.